Kumeshuhudiwa hali ya mshike mshike baada ya kundi la vijana kaunti ya Mombasa kuandaa maandamano ya kukashifu vikali vitendo vya kinyama vinavyoendelea nchini Palestine.
Palestine! Free, free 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 Palestine! Free.
Aidha, mwanaharakati wa haki za kibinadamu Harriet Mganda kutoka shirika la Haki Afrika, ambaye alieleza kuwa inasikitisha jinsi wanawake wanataabika haswa kuona watoto wao wakipoteza maisha na wengine kujeruhiwa kutokana na mzozo huo.
Mimi niko hapa in solidarity with Palestine na niko hapa in solidarity with kina mama ambao wamepoteza watoto wao. It really hurts kwa sababu nikiona some videos ninaona yani mama analia and I feel that pain because niko na watoto. You see? So niko hapa, nasema free Palestine, na Palestine deserves, wana deserve haki yao, wapewe haki yao. If there is a conflict, wakuja kwa meza waongee. But kuua is not the solution.
Kwa upande mwingine, vijana hao wameeleza kuwa maandamano hayo sio ya kidini kwani walijitokeza pasi na utofauti wa kidini wala tabaka, huku wakishinikiza serikali kukata mahusiano yao na taifa la Kiisraeli.
Sisi vijana wa Mombasa, tunaomba ya kwamba nchi hii ya Kenya iache mahusiano na Israeli na akae na amani kama ilivyo haki yetu ya kibinadamu.
Maana ya sisi kuombeleza ni kuwa ndugu zetu wa Palestina wamepokonywa haki zao ama wamenyimwa haki zao za kibinadamu, na hili limekuwa kwa muda mrefu tangu historia, tangu jadi, lakini haimaanishi kuwa sisi tutaweza kukaa na kuangalia yanayoendelea kule. Kwa hivyo kama binadamu, kama vijana, kama wanaharakati tumeweza kuja pamoja, tumeweza kunotify polisi ili kufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo hii ni kolo ambayo tunasema sisi kama vijana wa Mombasa tumeweza kushirikiana kutoka matabaka mbalimbali, Waislamu, Wakristo, makabila yote kwa kuweza kufanya jambo hili. Kwa hivyo mimi kama kijana naweza kusema mwanzo, jambo la kwanza, Kenya waache interest zote na Israel, kwa sababu wao wamesema kuwa hawatowahi kushirikiana na maadui. Kwa hivyo Israel ni maadui wa dunia. Kenya waache kushirikiana na Israel. Na sisi kama Waislamu tunasikia uchungu kwa sababu tushawahi kuambiwa kuwa hii ni nchi ya Wakristo. Kwa hivyo wanaleta vita vya kidini, lakini sisi Waislamu tunasema kuwa leo hapa kuna Wakristo wamekuja kuandamana na sisi kwa sababu hili si jambo la dini, hili ni jambo la amani na ni jambo la binadamu.
Hapana, hii ni human rights violation. Wamekiuka haki zote za kibinadamu. Leo tunasimama hapa tukiangalia katika lengo la kuwa sisi sote ni binadamu, wala si Falastini Waislamu. Maanake kule Falastini kuna Majews, kuna Waislamu, kuna Kristo na wote ni binadamu. Na haki za kibinadamu zikikiukwa, hii hata katika katiba ya UN Declaration inasema kwamba law, binadamu yoyote akiuliwa si haki. Kwa hivyo wako wapi leo? Wote wamenyamaza. UN wamenyamaza, Kenya wamenyamaza, na sisi vijana tukinyamaza, basi itakuwa sisi tumeungana na hao maoppressors.
Huku hayo yakijiri, naibu mkuu wa polisi kanda ya Pwani, Reverend Mrinzi Nyawa, alizungumza na vijana hao na kuwashawishi kusitisha maandamano hayo kabla ya vijana hao kukiuka amri na kupeleka polisi kutumia vitoa machozi na kuwatawanya.
Maana ya maandamano ni kutuma ujumbe kwa mataifa. Si mnalilia mambo ya Palestina na mambo ya Israeli vile wanavyoona, si ndio? Haya, ujumbe wenu mkikusanyika namna hii, watu si kupigana kufukuzana, ni kutoa ujumbe, na sahi ujumbe wenu umefika. Niongee. Halafu sikia hivi, listen here. Nisikizeni, sikieni hapa. Mambo mengine haya mnayoyafanya.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.